Sio kwamba ungeingia humu.
Inatosha, afadhali watatembea kutoka hapo.
Njoo, rudi. Nyosha tairi, nyosha tairi. Hivi.
Na wachungaji, wapiga picha mjipange vizuri kwa sababu sasa tunataka kupita. Asante. Aliyebeba msalaba na picha watatangulia, alafu watafuata mabadili wa jimbo na askofu wetu. Wachungaji, tunaomba mbebe mwili. Tusubiri kidogo.
Kwa ajili ya kupokea huku ndani. Mchungaji mmoja aongezeke.
Jamaa bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuimbe wimbo wa Kisambaa. Mjini ni mbinguni kwa Mungu, lakini kwa Kisambaa. Kaya kwangu ni kwa Mulungu. Kaya kwangu ni kwa Mulungu. Hakuna vibada na sungu. Mama bomba ya wangazi. Yemba mwango totogolo. Weligo, weligo, kaya kwangu ni kwa Mulungu. Weligo, weligo, ulanga nikaya chenitamilisha. Waombozi wangi wavuko welangazishibwa ni Yesu ugotitaema toshevyeni wangwajangalamo welingo welingo kaya kwangu ni kwa Mulungu. Welingo welingo ulanga nikaya chenitamilisha.
Tufike hapo na tuanze sehemu hii ya pili ya kuulaza mwili kaburini, Kianza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Msaada wetu ni katika jina la Bwana.
Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae nanyi nyote. Amen. Lakini najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, na mwili huu utakapokuwa haupo, nitamwona Mungu. Nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Mungu tuliye naye ndiye Mungu aokoaye, mwenye njia za kutoka nako kufani ni Mungu Bwana. Pokezane maneno ya Zaburi. Hupandwa katika uharibifu,
Kufufuliwa katika kutokuharibika,
hupandwa katika aibu,
kufufuliwa katika fahari,
hupandwa katika udhaifu,
kufufuliwa katika nguvu,
hupandwa mwili wa asili.
kufufuliwa mwili wa roho.
Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, uwapi ewe mauti kushinda kwako?
Wapi ee mauti uchungu wako?
Mungu na ashukuriwe.
Atupae. Kwa kuwa Mungu Mwenyezi amependezwa kwa rehema zake nyingi kumwondoa huyo mwenzetu Mchungaji Daniel Magogo katika maisha haya, sisi tunauweka mwili wake ardhini. Mchungaji Daniel Magogo, uliumbwa kwa udongo, unarudi tena kwa udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ile ya mwisho. Amen. Mungu Mwenyezi, twakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya kutegemea wewe umetupa sisi tumaini lenye msingi ulio bora, nasi twajua ya kuwa hutuachi tushindwe na nguvu ya huzuni ya mauti. Kwa kufa kwa mwana wako Yesu Kristo na kwa kumfufua umetupa sisi ushindi dhidi ya kifo, nguvu za shetani na dhambi. Twakusihi uturumie na kutujalia imani imara, tusishikwe na uoga wa kufa kama wale wasio na matumaini. Tazame Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ili sisi sote mwishoni mwa maisha haya tufike kwako kwenye usharika mkubwa wa mataifa yote yanayokusifu pasipo mwisho. Mahali hapo wewe ulipo hakuna njaa wala kiu wala machozi wala dhiki yoyote, kwa kuwa wewe utakuwa yote katika yote, mtulizaji wetu na mtoa uzima. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe kama. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu na nguvu. Karibu Baba Askofu Adin, tunaomba kwa niaba ya Baba Askofu Jali tuombe mstaafu mmoja aje, Zawadi Eli Mkilindi tafadhali, na wastaafu wengine tafadhali, wawili watatu, tuweke udongo, na pia mkuu wetu wa wilaya tafadhali, wakati huo naomba tutawanye hizo, naomba hizo leo ziwe nyingi, na wachungaji sasa ni wakati wenu tafadhali. Naomba ile kwaya iliyokuwa imeandaliwa, kwaya ya Uinjilisti, Ndugu yetu Makame, tafadhali, baba marafiki wa familia hii, kwa niaba ya familia ya Mwinyi, tafadhali naomba basi.
Mara nyingi tunajikweza, tunashindwa kuelewa kwamba sisi ni maua twachanua na kunyauka.
Familia, watoto walioko karibu,
Mwanadamu ni kitu gani hata ajivune?
watoto wajukuu, watoto wajukuu,
Twapita kama umande vile jua litokavyo.
watoto wajukuu.
Mara nyingi tunajikweza, tunashindwa kuelewa kwamba sisi ni maua twachanua na kunyauka. Mwanadamu ni kitu gani hata ajivune? Pita kama umande vile jua litokavyo. Nifundishe Bwana kunyenyekea, uzihesabu na siku zangu, shusha kiburi, niwe chini yako.
Sasa turuhusu wote tuweze kuomba.
Bwana kunyenyekea, uzihesabu na siku zangu, shusha kiburi, niwe chini yako.
Tuwe watulivu ili tutoe matangazo machache. Naomba wale wenye mashada ya maua wayasogeze karibu. Tafadhali mashada ya maua yasogezwe karibu. Tunawashukuru wenzetu waliokuwa wanarudishia udongo. Mungu awabariki sana. Baba Dini ameniruhusu kumtaja mtu atakayetuwekea msalaba, mchungaji mstaafu, Mchungaji Mwamboza atatukitia msalaba. Asante. Baada ya zoezi hilo la kuweka msalaba na kushukuru mchungaji, sasa tutaingia kwenye utaratibu wa kuweka mashada ya maua. Shada la kwanza la msalaba litawekwa na mkuu wetu wa kanisa, na shada la pili liendelee kuandaliwa, litawekwa na Baba Askofu Dr. Shoo. Asante Baba Askofu. Shada la pili ataweka Baba Askofu Dr. Shoo, na liandaliwe shada la tatu kwa ajili ya Baba Dini akiwakilisha wachungaji wote wa dayosisi yetu. Shada la nne litawekwa na mkuu wetu wa wilaya ya Lushoto, amemwelezea Mzee Magogo kwa umahiri pia mkubwa, aweke shada la maua. Na shada la tano ataweka mbunge wetu wa Bunge la Afrika, ndugu yetu Makame, Afrika Mashariki, akiwakilisha pia familia ya Mzee Mwinyi. Asante sana. Shada la sita litawekwa na katibu wetu mkuu wa diocese, kwa kuwa mama yupo, washirikiane tu. Na shada la saba litawekwa na mwenyekiti wetu wa CCM. Shada linalofuata ni la watoto. Watoto washirikiane wote. Tunaomba liandaliwe shada jingine kwa ajili ya wajukuu. Tunajua wajukuu ni wengi, lakini watawakilisha wawili tu. Wajukuu wawili wataweka kwa niaba ya wajukuu wote. Shada la tisa, mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti wa kijiji hiki cha Kwesimu yupo? Yupo? Mwenyekiti yupo? Tafadhali afike kwa ajili ya wananchi wa eneo hili. Anakuja.
Anakuja.
Asante. Apewe njia, nafasi, aokoe muda. Na shada jingine kwa ajili ya jirani, jirani mmoja. Jirani mmoja. Jirani. Jirani mmoja. Mwenyekiti ameshafika, asante. Na shada la mwisho litawekwa na mwenyekiti wa jumuiya ya Kwapada.
Itadu.
Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kuna mashada mengine yatawekwa baada ya ibada kufungwa. Wajukuu watapata nafasi ya kuwasha na mishumaa, lakini viongozi wetu waendelee na ibada ili waifunge ibada. Mwenyekiti wa jumuiya tafadhali uweke, mpeni shada. Asante. Ibada itakapofungwa, mashada mengine yakiendelea kuzungushwa kwenye kaburi hili na wajukuu wakiwasha mishumaa, viongozi wetu, mkuu wa kanisa pamoja na maaskofu na wale viongozi wa serikali wataingia nyumbani hapa kwa mchungaji Magogo kwa ajili ya kusaini kwenye kitabu cha maombolezo, na baada ya hapo watarudi pale Utondolo kwa ajili ya kusaini pia kwenye kitabu cha diocese. Bwana Yesu asifiwe. Wanaporudi pale watafuatana na wakuu wa majimbo, wakurugenzi wetu katika ofisi ya diocese, wachungaji wote watabaki hapa, vikundi vya kwaya na waombolezaji wengine wote tutabaki hapa kwa ajili ya huduma ya chakula. Wachungaji tutakapomaliza hapa tutashuka kwenye nyumba ya chini. Kuna nyumba iko hapa chini pamoja na tarumbeta na wazee wa kanisa tutahudumiwa hapo. Wajumbe wa halmashauri kuu wataenda pale Utondolo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawashukuru sana, asanteni kunisikiliza.
Basi kwa niaba ya wachungaji na uongozi wa dayosisi hii tunapenda kuishukuru sana familia hii ya Magogo. Alikuwa ni baba yenu, lakini mlitambua ya kuwa ni mtumishi wa kanisa, hivyo mliacha uhuru kwa kanisa kupanga jambo hili. Napenda kushukuru sana dada mkubwa na kwa niaba ya watoto wote wa Magogo kwa kumheshimisha baba huyu mpaka dakika hii ya mwisho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mahali hapa pataendelea kubaki kuwa ni nyumbani kwa mchungaji, kwa tunaamini heshima ya nyumbani kwa mchungaji itaendelea kudhihirika mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaomba kabla ya baraka tutaimba fungu la 4 la wimbo ulioko mwisho kabisa kwenye kitabu hiki, Mjini ni Mbinguni. Tutaimba lile fungu la mwisho inasema, kitambo kidogo kipite na mimi nifike mbinguni. Kidogo kipite na
Bwana wangu Yesu nakuomba, roho wangu wote ufike mbinguni, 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 mbinguni kwa Mungu, mbinguni, mbinguni kwa Mungu, ndio mji wa kutupendeza.
Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu limpendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo, utukufu na yeye milele na milele. Bwana akubarikie na kulinda, akuangazie nuru za uso wake na akufadhili, na akuinulie uso wake na kupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tuseme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Nami pia namshukuru Dean Michael Kanju kwa maandalizi yote ya ibada hii. Mungu awabariki. Kwa niaba ya dayosisi hii napenda upokee mkono huo na tufikie.
Ishie salamu nyingi kwa Baba Askofu Mbilu ambaye kwa kweli alitamani sana kuwa pamoja nasi, lakini yuko kilomita nyingi sana pembezoni kabisa mwa dunia, lakini anawaombea. Mungu awabariki.